Oktoba 12 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Nikushukuru sana wewe ambao unaendelea kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante John Mnada, yeye ameandika Mungu abariki taifa letu la Tanzania kwa malazi yanayotutesa. Lakini pia mtu mwingine ambaye ameandika katika comment katika udukuzi ni Didas Komba, lakini mwingine ni George Mashimbi, bila kumsahau Modest Joseph. Hao ni wachache kati ya wengi ambao wameandika maoni yao. Asante sana. Nikushukuru wewe ambao unaendelea kubaki na sisi siku zote kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Siku hii ya leo tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe Jumanne leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia nitatumbua bila kuangalia kabila la mtu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika ripoti maalum, madaktari watoa ushuhuda korona. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Chadema yampa masharti matatu msajili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe Jumanne leo limeandika historia ya Nyerere kufundishwa shule 120. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Rais Mwinyi aitaka EAC kupitia sera sekta utalii. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watatu wafariki kwenye ajali akiwamo mstaafu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe pia limeandika TCU yafungua dirisha la mwisho udahili wanafunzi shahada ya kwanza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Nipashe michezo likiandika Gomez ahofia Mugalu Sako kwa kosa Galaxy. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe Jumanne ya leo. Tukiachana na gazeti ya Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni maswali kura jimbo la Konde, ACT yafichua sababu za ushindi, CCM yasema hawaelewi kilichotokea, wasomi washangazwa na mabadiliko ya ghafla. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika Rais Samia atuma salamu nzito kwa wateule wake. Salamu gani hizo? Ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi umeandika kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika sifa zilizombeba Siyani kuwa jaji kiongozi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika matukio mauaji ya kutisha Kilimanjaro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17. Mwananchi limeandika Chadema watoa sharti la Mbowe kuachiwa ndipo washiriki kikao. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Hisham Hendi aagwa, mrithi wake afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mwanamke tajiri zaidi anavyopitia misukosuko. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika kilio cha wanafunzi mafunzo ya vitendo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, mikononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni Samia akemea waeneza sumu ya ukabila nchini. Ni kuhusu uteuzi na utumbuaji wa viongozi mbalimbali katika serikali yake. Asisitiza Mwalimu Nyerere alimfundisha kufanya kazi bila kuangalia kabila. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Waziri Lukuvi awatwisha zigo MRC. Habari katika ukurasa wa tatu. Mwinyi aipa mbinu EAC kuongeza utalii. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti la Uhuru limeandika Mbarawa anusa upigaji uwanja wa ndege Arusha. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru.
Lakini kamati ya bunge yavutiwa na maboresho ya bandari, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru. Uhuru pia limeandika TCU yataja sababu kufungua dirisha la udahili awamu ya 4, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru Oktoba 12 siku ya Jumanne leo. Pata nakala yako upate kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Majira. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni siri vigezo vya uteuzi wa vigogo zaanikwa. Ni baada ya wanaofyekwa na kalamu ya Rais Samia kudai wanatenguliwa kwa sababu za ukabila, watakaofanya makosa kuendelea kung'olewa madarakani. Habari katika ukurasa wa 4. Majira limeandika Tanzania yapigia msimamo kimataifa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika mamia daa wapima macho bure, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Walimu walianzisha malimbikizo ya madeni, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika Rais Samia afanya uteuzi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jumanne leo, Habari Leo limeandika Samia akemea ukabila, asema hateui hatumbui kwa kuangalia makabila, aonya kutovumilia mkuu wa mkoa mla rushwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Apongezwa usikivu kujali wananchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Dr. Mwinyi ahimiza uwekezaji kutoka EAC, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo limeandika TAMISEMI kutoa mkeka wa madarasa fedha za IMF, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo umeandika Jumanne leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Jamhuri lenyewe husema tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni mwelekeo mpya, Rais Samia avunja usiri wa mikopo serikalini, aanika kiasi alichokopa serikali, matumizi yake, wingi wa miradi kuchemsha nchi miezi 9 ijayo. PM asema kaupiga mwingi 2025 2030 mtelezo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri limeandika maoni ya baba wa taifa kuhusu wanawake. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Jamhuri. Jamhuri lenyewe limeandika NMB wamtia umaskini mstaafu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Vigogo wanavyotafuna nchi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini gazeti la Jamhuri limeandika Tanzania yatamba kimataifa katika usajili wa watoto, habari katika ukurasa wa 16. Wapinga mchungaji kupora mke wa mtu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Jamhuri limeandika mkurugenzi Moi amfurahisha Majaliwa, habari katika ukurasa wa 4. Makala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinara wa utunzaji, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Hii ni katika uga wa Kiislamu katika gazeti la Jamhuri. Pata nakala yako liweze kusoma kuzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uteuzi unazingatia uwezo, Rais Samia asisitiza hakuna anayeteuliwa kutenguliwa kwa kigezo cha kabila, wakuu wa mikoa waonywa kuhusu kuacha rushwa na kujikweza, watakiwa kusimamia utekelezaji mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa, mapambano ya uviko. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yatenga bilioni 362 kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi, habari katika ukurasa wa 4. Hifadhi 5 zapewa vyeti vya ubora kimataifa, habari katika ukurasa wa 4. Wazazi waunga mkono kauli ya Rais Samia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 8. Lakini Lukuvi awapa kazi MRC migogoro matumizi ya ardhi, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani Jumanne leo. Gazeti la Mwanaspoti lenyewe ukurasa wa mbele limeandika Simba mzuka mwingi, yaweka mikakati mizito Botswana, Yatakata daa Kapombe Sadio warudi na moto mpya, kazi ipo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kisa bao moja, mastaa wa mtaka Yakuba aanze, wamtofautisha na mastraika wapya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Mayele kuna kitu kitu gani hiko? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi, lakini vihunzi vitatu vya Stars ni hivi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, lakini mechi ijayo ni Tanzania versus DR Congo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika sikia utetezi wa Dullah Mbabe, hii ni baada ya kupokea kipigo hapo jana. Soma kwa undani zaidi gazeti la Mwanaspoti ili uweze kupata undani wa taarifa hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kufuzu World Cup leo Jumanne ni England versus Hungary saa 3:45 usiku. Tutazame sasa gazeti la Sport Extra lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gomez awaandalia wa Botswana dozi nzito, azinasa video zao, Bocco Mugalu wapewa kazi maalum, Morocco anza tambo tambo gani? Gazeti la Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Lakini Kapombe Sakho rejea rasmi Simba, habari katika kurasa za ndani. Jembe jipya la shtua Yanga limetoka Ghana kuanza kazi rasmi, Nabi aliwashia taa ya kijani, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Simon Msuva ahidi jambo kubwa Taifa Stars, jambo gani hilo? Kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra limeandika kwa urefu zaidi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumanne ya tarehe 12 ya mwezi wa 10.